Bongo Trendy TV.
Huyu kabisa hatujui watu wanafanya collab. Yeye mbona anaomba watu collab? Akifunikwa nyimbo haitoi. Mambo gani hayo? Nyoka.
Sawa, tumalizie hapa. Kuna tweet ambayo ulipost jana kuhusu Diamond na Zuchu kwamba
Mpumbavu. Sijasema mimi, nimesema kuna mpumbavu anaoa mwezi wa tatu. Sasa watu nyinyi mmebeba, mmesema sijui na Diamond na Zuchu. Mimi nina mshikaji wangu, sikutegemea kama ataoa, ndio kaingia kwenda kuoa.
Machi anaoa.
Machi mwezi wa tatu anaoa.
Diamond tena.
Yaani kanivua nguo. Mimi pale nimemtaja Diamond pale. Nimesema mpumbavu kaniaibisha, kaenda kunivua mdomo, kanifunga mdomo. Ni mshikaji wangu anaenda kuoa. Kwa hiyo ndio maana nikampongeza kwa sababu sikutegemea kama atakuja kuoa. Kwa hiyo kani surprise, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilisema aoi, naye ni miongoni kwa sema. Lakini kani surprise, tumeanza vikao.
So tuna clear the air kwamba watu zana zao ni potofu kwamba haujamzungumzia Diamond na Zuchu.
Zana potofu. Diamond ni nani kwangu? Mimi siwezi kuzungumzia underground, nani underground. Siwezi kuzungumzia watu ambao ni mwazidi mimi. Mwenyewe mimi nimemzidi kiumaarufu, nimemzidi kiendorsement, nimemzidi kiakili, nimemzidi kielimu. Sasa utanifanisha naye mtu wewe? Wewe ungeniambia mimi, yeye labda kanizidi kushirikiana na makampuni mengine kufanya kazi, ambao na mimi ndo naelekea huko, lakini nimemzidi vitu vingi. Sasa utanishirikishe vipi na watu ambao wako chini? Huwezi.
Sawa. Nani Harmonize jana aliweza kuingia Insta story na akaposti ngoma ya Utu ya Alikiba na alitamani kwamba siku ambayo anamvisha Briana pete Alikiba aweze kuperform kwa sababu ni favorite ngoma yake kwa hivi sasa. Ni swala gani unaona kwa sababu umekuwa ni kwa support hawa watu wawili wote kwa kipindi cha karibu
Unajua msanii wa kweli anajua vitu vizuri. Kwa sababu Kings Music wanatoa nyimbo nzuri na Harmonize anazisikiliza. Konde Gang wanatoa nyimbo nzuri na Alikiba anazisikiliza. Na katika watu ambao Alikiba anawapenda, Angela anampenda sana. Angela anampenda Ibra, anampenda Kili Chida, ambia wanaimba watoto wa Focus, mwaka huu unagawanyika kwa mbili mwaka wao, anajua. Kwa hiyo kama msanii mkubwa anafahamu msanii mwenzie anaimba, ndio jambo zuri. Interdependent na huu ndio ushirikiano tunaotaka, sio ushirikiano. Afu wale kumbuka, wale ni mabalozi, wale wameteuliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Amos Gabriel Makalla amewachagua wale kuwa mabalozi. Mabalozi lazima mshirikiane. Mtashirikiana vipi katika kazi? Support mwenzio. Ndio hiyo inatakiwa. Na soon niliwaambia, soon inakuja collab
ya Ali pamoja na Harmonize.
na Harmonize. Soon mimi nipo kabla sija, yani soon kaende mkawa kula. Na inakuwa chini ya usimamizi wangu.
Pengine tunataka tuone ukisimamia ndoa ya Harmonize kwa mara ya pili. Of course ile ndoa ya kwanza Harmonize kwa bahati mbaya haijaachika kidini.
Hajaoa.
Ile mara kwanza na sala kuoa
Sasa hiyo leo kisa sijashatoa talaka.
tatu.
Sijajua kama talaka, mimi najua talaka. Huyu Briana sasa hizo tunahangaika kwenye dini. Nipo na pesa sasa hivi namhamasisha Briana abadili dini. Ayo Muislamu.
Mbishi.
Mtu anasema oh I need time. Nataka nimchunguze hamu sijakawa ananichezea. Yeye amo kigezo chake, oh Briana badili, nikamwambia na mwanamke abadili dini kwa sababu juzi, mfano kama juzi amo mpaka alipoposti niko single aligombana. Waligombana kitu cha kijinga. Hamo anataka Briana apike vyakula vya kibongo, ugali na matembele. Briana hajui kusonga ugali, kutengeneza matembele hajui. Hamo kanuna. Mbona niwe single? Nikamwambia wewe acha mapenzi, mfundishe pole pole. Wewe nimekuja mwenyewe kisha akasema wala sio sipo single. Nimuelewesha, mwanamke anafundishwa. Huyu hajui kupika mlenda, hajui kupika ugali, hajui kupika sijui mboga gani sijui kuchanganya na nguruka. Hajajua yeye kashazoea manini ya makorokoro yale yamechemshwa yeye, makoronya yeye. Ndio amezoea. Chips alimfundisha kajua. Sasa anataka kumwambia mpe pole pole. Wewe unarudiana vizuri. Jana alikuwa naye kwenye achi amepumzika, kamfundisha kupika ugali. Na leo saa 10 nakwenda kula ugali wa Briana.
Sema kuna kauli Harmonize aliposti, kuna waoni wamesema kwamba Harmonize aitengue kidogo kwamba mwanamke lazima, yani kuzaliwa mwanamke ni bahati of course, kwa wanaume lazima tupambane tuwahudumie wanawake, lakini kuna wana ambao pengine kipato chao bado chini.
Of course. Hata sheria ya dini inakwambia mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atafanya nini? Atakiwa kuhudumia kwa jasho. Lazima kwa jasho uhudumie. Yaani uko sahihi. Na unapopata mwanamke muhudumie. Yaani usipate mwanamke afu kukae tu mwanamke mimi nifanye, mwanamke wewe muhudumie mwanamke. Ni sheria, hata dini inasema hivyo.
Yaua.
Lazima uhudumie. Yaani mwanamke hata kama na shughuli yake ni pesa yake, hutaki kuitumia wewe. Lazima sio kukwama, ni kwa mapendekezo yake yeye akipenda.
Labda ukikwama kusaidie.
Sio useme nimekwama nisaidie, ni sharti yako wewe kuhakikisha yule anakula anaishi vizuri. Hilo ndo kubwa, unatakiwa ufahamu tu maisha yalivyo. Mwanamke ni mtu chomo, ni mtu ambaye wa kustarehe, wa kula raha. Na Harmonize, mbona Harmonize anavyompa raha yule Briana? Wewe unafikiri, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unafikiri Diamond hapendi maisha anayoishi Harmonize? Anayapenda. Unakaa kwenye swimming pool, unakaa na mtoto mzuri, hata ukimsukuma kwenye kile viputo anavokaa anaonekana, hata kwa mbali unaonekana. Kwa sababu hajawahi kupata mwanamke mzuri kama vile. Umeshapata? Yule Briana yule akikaa kwenye swimming pool, hata ukimpiga na simu kama Tecno whatever, ataonekana bado. Umeshapata? Sasa chukua wanawake wanaotembea nao Mwambino. Chukua sura kwanza, anza kuangalia.
Waangalie mwili rangi.
Sababu Zari kwanza.
Sasa mpaka wanaenda kutengeneza. Briana hajatengeneza kitu natural kila kitu. Wewe ushakaa na Briana jirani hivi?
Nimefika kumuona.
Tuulize sisi tulokaa nao jirani hivi, unamshika hivi unashika, wewe unakogea chocolate, unakogea maziwa. Mtoto laini, yaani Briana ukimfanya hivi anakuwa mwekundu.
Kabisa kabisa.
Hivi ukimfanya anakuwa mwekundu. Mimi nimepata nafasi ya kukaa naye hivi, si shemeji yangu hivi. Omba pambana, muombe Harmonize akupe nafasi ya kukaa karibu na Briana ule.
Kwa mimi tafsiri na mimi nimiliki mzungu.
Yule sio mzungu, mmoja tatizo lako, yule sio mzungu, ni 0.5, ni mixer. Umeona sasa mnajua yule mzungu, sio mzungu. 0.5. Huyu ana Asia na uzungu. Kwa ame mix, ndio maana unaona rangi yake kali tamu. Umeona nywele, kuna mzungu ana nywele nzuri kama zile. Vipi shika adabu yako. Yule mtoto mtamu. Wewe ngozi yake ukimshika hivi. Mpaka nikamwambia Harmonize, mimi nimuulize Harmonize mtoto anaogea nini? Ame anaoga maji ya kwetu, nikamwambia acha kunifanya mimi mtoto. Bado niligombana na Harmonize, nikamwambia kunifanya mimi mtoto wewe. Ame anaoga maji ya tunaogea sisi, haiwezekani. Mtoto laini. Hasa akianza kudeka. Afu Harmonize anavoita sasa aita Harmonize asikia, I need to sleep. I need to sleep. Mpaka kama Harmonize unadeka. Jana usiku mimi naondoka nashindwa kuongea na ndugu yangu, mtoto kakaa tu, I need to sleep. Anaogopa kulala mwenyewe, akisikia nyau anaogopa nje.
Jana huyu.
Briana, Diamond anapenda ile maisha, anapenda kuishi kwenye mjumba mkubwa kama Harmonize ule. Una swimming pool, una pembeni ki servant quarters, sijui na nini, yani anapenda ile maisha, lakini sasa ndio alishaharibu. Yeye apambane na nyumba zake za Sinza zile.
Sisi tumepiga story za kutosha Mwijaku. Cha mwisho cha kuambia watu ambao umwako wanafikiri Mwijaku, maana kuna wale ma haters tu. Kuna okay sawa. Sorry kwanza Mwijaku, kuhusu klabu yako ya Simba Sports Club, mnyama Clatous Chama amerudi, anafanya poa kabisa, lakini kuna namna watu wanafikiri kwamba mapokezi ya Chama yalikuwa ni makubwa kuliko maandalizi ya mechi, and of course wapinzani wenu wamekuwa na watu kutoa hizo comments.
Ndio. Ngoja nikwambie, inawezekana kila mtu atakata, lakini mpira, unajua mpira unadunda. Alafu tena mpira ni mchezo ambao upo wazi, na mpira unategemea vitu vitatu: maandalizi ya timu ndani ya uwanja, maandalizi ya timu nje ya uwanja, lakini na uwanja mnaoenda kuuchezea. Mmeona uwanja tunaenda kuchezea ule uwanja. Mimi najua mpira ule uwanja ni mbovu kwa kweli, ndio maana hata ukiona wachezaji kama Ubitue hivi walikuwa wanacheza kwa shida, wameshindwa kuonyesha ufundi wao. Lakini mimi niwaambie mechi zijazo kuanzia leo, leo tunacheza na Bukoba, Kagera, tuanzie leo, tunaanza ukurasa mpya.
Kagera Sugar.
Mimi sikuficha, mimi nina imani bado na wekundu wa Msimbazi. Imani yetu iko pale pale. Niwaambie tu, yajao tutakuja kuwashangaza wengi. Hapo kuyumba hivi katikati sio tatizo. Point 10 ndogo, sababu sisi tuna kiporo kidogo, maana point 7, tuna kiporo kimoja point 7. Tunampiga Kagera leo. Tunapunguza gap ya point 7. Wale ndugu zetu wanakwenda kupoteza mechi ijayo kwa njia yoyote. Wanakwenda kupoteza mechi ijayo.
Iwe nje ama ndani ya uwanja.
Iwe nje ndani ya mechi inayokuja lazima wapoteze. Mimi hapa naingia kazini. Kwa sababu wao wameingia kazini, mimi naingia kazini. Mechi inayokuja wanapoteza. Na sio kunute, mshe, mimi natoka Kigoma sijisaulishe. Wanapoteza mechi inayokuja. Mimi ndio ninakwambia, wanapoteza mechi inayokuja, alafu mechi inayofuata wanakuja kudraw.
Akakutana na Simba anaadhibiwa.
Nauliza tena, tumekuwa tumeshalifuta gap hilo kwanza. Tunaanza kutafuta ubingwa.
Na machana Azam naye akalisha.
Sasa Azam, unazungumza Azam mimi. Tunazungumza tukitoka hapa tunaanza kutafuta ubingwa wetu. Hamna kingine, ni hayo tu. Huyu ndio DC kipenzi cha Watanzania kwa sasa. Kijana ambaye alithubutu kuonyesha nia ya kwenda kwenye uspika. Na nimeweza.
Sema tungeonesha maki yetu bwana imenyoka kwa kweli, expensive.
Hata ukiangalia vitu vilivyopo humu, ili uamini mimi tofauti yangu mimi na
Maana hizi keyboard kumbe hatujazivua hata gamba.
hata kama sijajua, ukitaka kuangalia tofauti yangu mimi na wengine, tofauti yangu mimi na wengine ni moja tu. Umeshapata? Ukifungua kompyuta yangu hapo juu unaona nini? Ma proposal tu.
Ma proposal tu, ma project makubwa makubwa.
Sasa wengine mko unaona vitu vya kuna ma proposal tu.
Ma proposal mpaka za picha na za media, picha zipigwe vipi, ziende vipi.
Kwa zote she.
Hii Sky City ni jengo kubwa Bongo ujue.
Umeona ma proposal hayo.
Tegemea mdoto kuwa balozi wa Sky City.
Usiibue vitu wewe. Vipi mdogo wangu, mbona kuharibu mambo? Hebu iweke chini ya carpet. Huku kuna watu mambo ya TTCL humu. Kuna vitu vingi. Kwa mambo mazuri yanakuja.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako bwana.
Bwana, asante sana.
Bongo Trendy TV.